Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Nikikumbuka kisa cha mwanamke aliyeenda kuteka maji, kamkuta mwanamume ameketi katika kisima kile cha Yakobo. Yesu kamwambia, ewe mwanamke, naomba unipe maji nikayanywe. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Mwanamke akajibu akisema, wewe Myahudi nami Msamaria. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena. Yesu akajibu akisema, mwanamke, ungejua nani ya kuombaye maji, nawe ungemwomba yaliyo hai, usione kiu tena.
DJ Syke, Syked for Christ.
Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Alipogundua kwamba ni Mwokozi, alikimbia katika kijiji kuwaita watu, njoni mumuone mtu aniambiaye siri zangu zote. Yatupasa twende ulimwenguni tutangaze neno la Bwana wetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena ni Mwokozi wa maisha yetu. Yeye ndiye kimbilio letu, tena. Nilikuwa kwenye halaiki Yesu alipokufa, nikamuona alivyoning'inia Mwokozi wangu, nikaliona taji la miiba na vijito vya damu yake. Huyu ndiye tabibu wetu, sasa mmemfanyia nini? Nikajitosa miguuni na kwa hasira nikaita, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Syked for Christ.
Mimi mwanajeshi wa Kirumi, mtu wa kawaida, Nina mpenzi na watoto wangu, najikaza tu. Ni vipi ningemuua Yesu? Kweli kuna mtu mwingine, siwezi beba hizo lawama. Kuna kuchanganyikiwa hapa, siwezi kuwa mshukiwa. Ni lazima mniambie ni nani kamtundika hapo juu mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona ni mimi niliyemtundika juu. Mtoto wa amani, ni mimi niliyemtundika juu. Ndimi mshukiwa mkuu, ni mimi niliyemtundika juu kwa dhambi hata na maasi yangu. Mwenye imani ninapoasi, nampiga nyundo tena, ni mimi niliyemtundika juu. Mtoto wa amani, ni mimi niliyemtundika juu. Ndimi mshukiwa mkuu, ni mimi niliyemtundika juu kwa dhambi hata na maasi yangu. Mwenye imani ninapoasi, nampiga nyundo tena, ni mimi niliyemtundika juu.
DJ Syke, Syked for Christ.
Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Mbona chuki kati ya waumini? Wapi upendo, upendo ule wa kwanza? Kwa nini sasa tuwe na utengano ikiwa tumeokolewa kwa neema? Tutaketije pamoja na Mungu aliyemtoa mwana wake wa pekee? Wapenzi, ninawasihi tupendane ikiwa tu watoto wa Mungu. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Ee Mungu, wewe ni nguvu yetu, ilete baraka kwetu sisi wana wako. Haki yako iwe ni nguvu yetu, uwe faraja yetu hata kwa machungu. Upendo na amani tujazie, undugu uzidi uhasama na kisasi. Mbona majirani tunapigana, tufunze upendo tukakumbatiane. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe.
Huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe. Tena hafurahi udhalimu. Ikiwa tuna upendo tu wake Mungu, wapenzi, tutafute upendo. Upendo huvumilia, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake kamwe.
DJ Syke, Syked for Christ.
Alisema Mungu tangu mwanzo, usiabudu Mungu mwingine, uyashike maagizo yangu, mimi ni Mungu wako. Kila wakati na kila saa, sitawaacha kamwe. Anisikiaye atabarikiwa, fanya mapenzi yake Mungu. Alisema Mungu tangu mwanzo, usiabudu Mungu mwingine, uyashike maagizo yangu, mimi ni Mungu wako. Kila wakati na kila saa, sitawaacha kamwe. Anisikiaye atabarikiwa, fanya mapenzi yake Mungu. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Syked for Christ.
Shika sana ulicho nacho, ndugu, asije mtu mwingine akaitwa taji yako. Dumu katika imani. Kuna faida gani mwenzangu kupata ulimwengu kisha ukapoteza maisha yako kwa kuyapenda ya dunia? Shika sana ulicho nacho, ndugu, asije mtu mwingine akaitwa taji yako. Dumu katika imani. Kuna faida gani mwenzangu kupata ulimwengu kisha ukapoteza maisha yako kwa kuyapenda ya dunia? Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa huruma, kwa huruma tunaishi. Anayemwamini Mungu amwaminie Mungu, atii maagizo yake na atabarikiwa. Amri zake Mungu ni mwangaza wa nuru njema, kwa neno la Mungu twabarikiwa. Kwa mapenzi yake sisi sote tunaishi, kwa Sauti ya Bwana ikiniita kwa upendo, sikukawia kuitika, niliondoka nikamwandama Bwana. Niliposikia sauti ya Bwana ikiniita kwa upendo, sikukawia kuitika, niliondoka nikamwandama Bwana. Nitamwandama Mwokozi wangu aliyenitoa pale utumwani, kama Bartimayo kipofu wa Yeriko, nilimtafuta Bwana nikampata. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Unaposikia sauti ya Bwana akikuita kwa upendo, fungua moyo wako Yesu aingie upate kuokolewa. Unaposikia sauti ya Bwana akikuita kwa upendo, fungua moyo wako Yesu aingie upate kuokolewa. Mpe nafasi Mwokozi Yesu, yeye ndiye mfariji wa hakika. Masumbuko yote aliyabeba Yesu, ili tupate uzima wa milele. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako, kwa jina lako yote yawezekana, Bwana nirehemu. Nilipaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wewe ndiwe rafiki tena mchunga mwema, sasa nashangilia wokovu wako.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami.
DJ Syke, Syked for Christ.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia Kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
DJ Syke, Psyched for Christ.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Waweza kumwita Elishadai, waweza kumwita Adonai, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu. Na hata sasa Bwana ametupigania, pigania kwa ushindi, na tutashinda zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, kwa siku sitafanya kazi zako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku hiyo sifanye kazi wewe wala binti yako wala mnyama wako, kwa maana Mungu aliviumba vyote kwa siku sita, na siku ya saba kaibariki na kuitakasa. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Wote wanaoitunza Sabato ya Bwana wanayo ahadi ya maisha mema na Bwana wa Sabato, watapokusanyika mbele zake kumwabudu, itakuwa Sabato hata Sabato na mwezi hata mwezi. Wote wanaoitunza Sabato ya Bwana wanayo ahadi ya maisha mema na Bwana wa Sabato, watapokusanyika mbele zake kumwabudu, itakuwa Sabato hata Sabato na mwezi hata mwezi.
Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato Ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu.
DJ Syke, Syked for Christ.
Musa akatuma wajumbe kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Wajumbe wakarudi na majibu kwamba nchi ile haifai. Nchi yenyewe ni ya milima, tena watu wake ni majitu marefu, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai. Tena Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, ni majitu yanayotisha kabisa, nchi ile haifai.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Syked for Christ.
Joshua na Kalebu wakawatuliza watu na kuwapa habari njema. Nchi tuliyoipeleleza hakika ni nchi iliyo njema. Nchi imejaa asali na maziwa, tena ni nchi yetu ya ahadi. Bwana aliyowaapia baba zetu ni nchi ya neema. Japo Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Japo Wahiti na Waamori na Wanefili wote wako kule, msiwaogope, kwani uvuli wa Bwana utakuwa juu yetu. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana upo katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Hapo ndugu ujue kwamba katika safari ya mbinguni kuna vitisho na vikwazo, ili tusingie Kanaani ya mbinguni. Kumbuka uvuli wa Bwana upo katikati yetu safarini, hivyo usiogope kitu, kaza mwendo twende Kanaani ya mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize, Utakuwa wapi tukiingia jiji lile? Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Siku inakuja na ikaribu sana, Mwokozi Yesu anarudi mawinguni na jeshi la malaika wengi angani, kulipa kila mtu kwa kazi yake kulingana na kila tendo lake. Jiulize kwako itakuwa vipi tukivikwa taji ya ushindi. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemi ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa kama bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Mji ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, Vyote vikafunguliwa, tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa wadogo mbele yake, vitabu vyote vikafunguliwa. Tazama, wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, tarumbeta zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote, na kifo hakitakuwepo tena. Na mambo hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Ule utashuka kwa mandhari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Psyched for Christ.
Nikufiche nini Simba wa Yuda? Wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi mwisho wa dahari. Haleluya, amin. Nikufiche nini Simba wa Yuda? Wewe ni mwanzo pia mwisho wa vyote. Uliwavusha jangwani wa Israeli hadi wakavuka ng'ambo. Hakuna gumu usiloliweza, nitakusifu hadi mwisho wa dahari. Haleluya, amin. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Je, matendo yako sawia na ya nani? Je, ni miungu ipi unayoabudu? Rekebisheni haraka kabla ya hatari ijaja mbele zako. Mtazamie Yesu ngome yako, atakusafi ung'ae kama theluji. Mawinguni akija tumlaki kwa kishindo kikubwa. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja. Kila kuchao nitakusifu, panapo giza nitakusifu, ningali na uwezo nitakusifu, kabla uzee hujaja.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, Jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.
Walifika jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Walifika jangwani wakaona mengi, lakini Muumba Mwenyezi kawaongoza salama. Jeshi la Farao kawafuata kwa upesi,
lakini kwa jina la Yesu wakavuka salama.
Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa. Walivuka bahari Waisraeli toka Misri, walivuka wakapita, jina la Bwana lipate sifa. Nasi leo wenzangu, tutavuka bahari, tutavuka, tutapita, jina la Yesu lipate sifa.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Pita, pita, pita,
Pita, pita katika pita zako, umemsahau msahau Mungu wako, unajiona ya kwamba wewe waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote.
Umepita pita pita zako, umemsahau Mungu wako, waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote.
unajiona Pita, pita katika pita zako, umemsahau msahau Mungu wako, unajiona ya kwamba wewe waweza yote, lakini kumbuka Mungu ni muweza yote. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza, anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Psyched for Christ.
Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, ukumbuke mibaraka inatoka kwake. Fanya kazi yake Mwokozi we kwa bidii, na mengine yote wewe utazidishiwa.
Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, ukumbuke mibaraka inatoka kwake. Fanya kazi yake Mungu kwa bidii, na mengine utazidishiwa.
Ukijikaza kwa kutafuta vya dunia, ukumbuke mibaraka inatoka kwake. Fanya kazi yake Mwokozi we kwa bidii, na mengine yote wewe utazidishiwa. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza, anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli Anaweza. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Anaweza, anaweza yote. Hakika Mungu wetu yeye ni muweza. Aliwavusha wana Israeli jangwani hata baharini, anaweza. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Yeye mfalme, bahari na ivume, vyote vijazavyo ndani, mito na ipige, ipige makofi, milima imbe kwa furaha. Mwimbieni Bwana kwa kinubi na kwa sauti ya baragumu. Yeye mfalme, bahari na ivume, vyote vijazavyo ndani, mito na ipige, ipige makofi, milima imbe kwa furaha. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako wewe, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Psyched for Christ.
Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tu e Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo Shambani Edeni, tengeneza tope kama kwa kipofu, kaufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana, niwaze ya mbingu tu e Bwana. Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Mawazo na nia zangu na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo, yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwalo dawamu. Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Mawazo na nia zangu na nia zangu yamejengwa kwayo ya muda kitambo, yadumuyo kwangu kweli ni zogo tu, matarajio yangu ni kwa yasiyodumu. Bwana uniwie tamu yale ya mbingu, nataka nionje utamu wa pendo, kisha nibarizi kwalo dawamu. Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguze mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu. Nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu, niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu.
Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze, kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari.
Ni nani atakayefanya kazi hii?
Unapokaa ukilalamika,
Ni nani atakayefanya kazi hii?
unapokaa ukinung'unika,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungepoteza wakati,
Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma.
ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika mimi sina hasara. Katika njia zangu Bwana wangu anilinda, mapito yangu aongoza. Katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu. Na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Kwenye majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu niko pale, sina hasara. Katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika mimi sina hasara. Katika njia zangu Bwana wangu anilinda, mapito yangu aongoza. Katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu. Na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Kwenye majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu niko pale, sina hasara.
Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wangu. Atanilinda nafsi yangu, atanilinda nitokapo na niingiapo. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ukatika Bwana. Hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wangu. Atailinda nafsi yangu, atanilinda nitokapo na niingiapo.
Katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika mimi sina hasara. Katika njia zangu Bwana wangu anilinda, mapito yangu aongoza. Katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu. Na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Kwenye majani mabichi hunilaza,
DJ Syke, Psyched for Christ.
kando ya maji matulivu niko pale, sina hasara. Katika njia zangu Bwana ananiongoza, kwa hakika mimi sina hasara. Katika njia zangu Bwana wangu anilinda, mapito yangu aongoza. Katika milima, katika mabonde na kwenye giza, Bwana ndiye mwanga wangu. Na yawe magumu mazito, mfariji wangu ni Yesu. Kwenye majani mabichi hunilaza, kando ya maji matulivu niko pale. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi ambayo ninaenda kuyaandaa ili ninyi muwepo mahali salama mbinguni mwa Baba, makao ya milele, Salama mbinguni mwa Baba, makao ya milele. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi ambayo ninaenda kuyaandaa ili ninyi muwepo. Mahali salama mbinguni mwa Baba, makao ya milele. Mahali salama mbinguni mwa Baba, makao ya milele. Tumeitwa wote na Baba Muumba wetu aliyetupenda tangu pale mwanzo, makao salama tena ya milele, huko tutaingia. Tumeitwa wote na Baba Muumba wetu aliyetupenda tangu pale mwanzo, makao salama tena ya milele, huko tutaingia.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Syked for Christ.
Natamani kuingia mji mzuri wa ajabu ambao wengi tunautarajia, tukafutwe machozi tunapoingia mbinguni mwa Baba, makao takatifu. Tunapoingia mbinguni mwa Baba, makao takatifu. Natamani kuingia mji mzuri wa ajabu ambao wengi tunautarajia, tukafutwe machozi tunapoingia mbinguni mwa Baba, makao takatifu. Tunapoingia mbinguni mwa Baba, makao takatifu. Tumeitwa wote na Baba Muumba wetu aliyetupenda tangu pale mwanzo, makao salama tena ya milele, huko tutaingia. Tumeitwa wote na Baba Muumba wetu aliyetupenda tangu pale mwanzo, makao salama tena ya milele, huko tutaingia. Balaki kamwita Balaamu, njoo nami uwalani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Balaki kamwita Balaamu, njoo nami uwalani, niweze piga vita nao, niwashinde waondoke. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi uitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, hana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi uitimiza. Mungu wa milele. Kisha Balaamu kaondoka kwenda Moabu, njiani kazingirwa na malaika kwa hasira zake Mungu. Kwa Yakobo mna baraka, Mwenyezi Mungu awapenda, mna nguvu zake milele, mtu asiwalaani. Mungu si binadamu, ana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi uitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, ana uongo. Mungu si binadamu, Binadamu ana uongo. Mungu si binadamu, habadiliki. Akikupa ahadi huitimiza. Mungu wa milele. Mungu si binadamu, ana uongo. Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani? Safari ya Wanaisraeli, Farao kauliza mnakwenda na nani? Tunaondoka na watoto wetu wote. Je, wewe ndugu leo waenda na nani?
Tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
twaondoka, tumechoshwa, tunakwenda, tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
twaondoka, tumechoshwa, tunakwenda,
DJ Syke, Psyched for Christ.
Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida? Nasi twasema hayo yote ya kitambo.
Tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
twaondoka, tumechoshwa, tunakwenda, tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
twaondoka, tumechoshwa, tunakwenda, tunakwenda,
Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu, tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni.
twaondoka, tumechoshwa, tunakwenda,
Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma na inama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma na inama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina.
Mungu ni mwema, aha, siku zote ametutoa kwenye shida na mauti. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote.
Niacheni niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma na inama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jire, Jehova Rafa ni Jina lake asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Kwenye milima, kwenye mabonde mimi nimepita, lakini sijamwona mwana kama wa Mariamu aliyejitoa maisha yake yawe yangu. Nimejua sasa nitamwandama huyu Yesu mkombozi aliyelipa gharama, mimi mwenye ushindi. Nitamwimbia katika mikutano mikubwa, yeye ndiye uzima milele. Kwenye milima, kwenye mabonde mimi nimepita, lakini sijamwona mwana kama wa Mariamu aliyejitoa maisha yake yawe yangu. Nimejua sasa nitamwandama huyu Yesu mkombozi aliyelipa gharama, mimi mwenye ushindi. Nitamwimbia katika mikutano mikubwa, yeye ndiye uzima milele. Je, ewe ndugu yangu, utamwandama Yesu mkombozi wa uzima? Hivi kitambo tutamwona mawinguni, tuchukue nyumbani. Je, ewe ndugu yangu, utamwandama Yesu mkombozi wa uzima? Hivi kitambo tutamwona mawinguni, tuchukue nyumbani. Hakuna jambo jema kama kumsifu Bwana, maana ni vyema kumwimbia wimbo mpya aliyezifanya mbingu na nchi vilivyomo. Wapendeza. Tutakapofika humu mji Yerusalemu, kutakuwa ni wimbo wa Musa mwana-kondoo na malaika tukisujudu Muumba wetu kwenye mji ule wa dhahabu. Hakuna jambo jema kama kumsifu Bwana, maana ni vyema kumwimbia wimbo mpya aliyezifanya mbingu na nchi vilivyomo. Wapendeza. Tutakapofika humu mji Yerusalemu, kutakuwa ni wimbo wa Musa mwana-kondoo na malaika tukisujudu Muumba wetu kwenye mji ule wa dhahabu. Je, ewe ndugu yangu, utamwandama Yesu mkombozi wa uzima? Hivi kitambo tutamwona mawinguni, tuchukue nyumbani. Je, ewe ndugu yangu, utamwandama Yesu mkombozi wa uzima? Hivi kitambo tutamwona mawinguni, tuchukue nyumbani. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemu.
Ni mji ule tunautazama kwa umbali sana, mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi. Ni mji ule tunautazama kwa umbali Na mioyo yetu yatamani kuona kufika pale Yerusalemu. Kitambo kidogo Yesu atashuka na vinono alivyotuandalia kule mbinguni, watu wote tutafurahi.
Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi. Kaza mwendo tutafika makao ya wateule, mji wa ajabu tutaishi naye Mwokozi. Nyimbo za sifa nazo tutaimba, hakuna kilio pale, kwa ujasiri tutaingia Yerusalemi.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Psyched for Christ.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vyema duniani.
Ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Warembo wote watapita, wanaume mali safi watapita, wamama wababa watapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Meli mpya zitapita, wale wameweza watapita, raha za dunia zitapita, lakini neno litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama, neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Ugumu wa dunia utapita, mali ya dunia yatapita, na utajiri wote utapita, lakini neno lake Mungu litasimama.
Vyeo vya kisifa vitapita na falme zote zitapita, vilivyodhaminiwa na vitapita, lakini neno lake Mungu litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Agano la Kale na Agano Jipya.
Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
DJ Syke, Psyched for Christ.
Ni kama mafuta mazuri yaliyomiminwa kichwani, nywele zikakusanywa pamoja, ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema Na yenye kupendeza sana, watu wakikaa kwa pamoja.
Pana utulivu wa moyo, watu wakiungana pamoja, ni afya, ni raha, hapashindikani lolote.
Makwazo, magomvi nazo hisia za chuki huisha tukapo pamoja.
Sogea karibu nami, huenda lile tatizo kubwa.
Hilo nasema si kubwa, Kama huamini sogea, tukae kwa pendo, wenda likakoma, likaisha lenyewe.
Hakuna. Sogea, tukae likaisha,
Karibu.
Hilo tatizo
Hilo nasema si kubwa, Kama huamini sogea, tukae kwa pendo, wenda likakoma, likaisha lenyewe.
Hakuna. Sogea, tukae likaisha,
Karibu. Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Follow me on Twitter, Facebook, and Instagram at DJ Syke. DJ Syke, Syked for Christ.
Alipofika hapa duniani akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.